Makubaliano yanayowekwa yasiende kuwekwa kwenye shelves. Tunategemea kile kitakachokubalika hapa basi walau kiingie katika utekelezaji. Lengo letu ni kuangalia, je, hapo tulipo saini yanatosha hayo au tuongeze uwigo mwingine. Sasa kile mtakachokisimamia na kukitekeleza katika kipindi hiki kitatusaidia, sababu sisi hapa kwetu bara tunaamini kwamba ardhi ni sekta wezeshi. Sisi tukifanya mambo vibaya, maanake pia tunawakwaza wizara zingine. Sisi tunatakiwa kuwa mbele zaidi, wao wanafuatia. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kila linalowezekana ili kuwalidi wenzetu. Chini ya awamu ya sita kwa hapa, Mheshimiwa Rais anasisitiza sana sana kwamba tunatakiwa siku zote sisi ndio tuwe kinara katika kuongoza sekta hii na kuifanya iweze kupangika vizuri na ilete manufaa kwa wananchi. Sekta ya ardhi na nyumba ni sekta ambayo ni muhimu katika kuwaletea wananchi maisha bora. Hatuwezi kuongea maisha bora tu kama hatuwezi kufanya mipango ikakaa vizuri. Hatuwezi kuwa na maisha bora kama kila siku watu wana migogoro. Hatuwezi kuwa na maisha bora kama hatuwezi kutoa fursa kwa wawekezaji na kuja kuwekeza. Lakini hatuwezi kuwa na maisha bora kama wizara na sekta zingine zinazotutegemea sisi tutashindwa kufanya kazi hiyo.
Jitahidi sana tukafanikishe hili ili tufanikiwe haya mambo yetu na viongozi wetu wote wawili wawe nao salama, kwa sababu sisi wizara zetu zote mbili tunahudumia zaidi wananchi. Kwa hivyo tukifanikiwa, tutakuwa tunatoa huduma bora kwa wananchi wetu. Pia naomba niseme tu jingine katika haya makubaliano ambayo tunataka kukubaliana nayo, tunatia saini kwamba tunabadilishana uzoefu, tumesikia hapa, lakini mheshimiwa, nikuombe tu, sote tunataka kubadilishana uzoefu, lakini wenzetu tuzidi kidogo. Kwa hivyo sisi mtuone kama ni watoto kwenu nyinyi. Sisi tutakuwa tuna yetu na nyie mna yenu, lakini wenzetu mtakuwa mmetuzidi. Kwa hivyo tutakuwa zetu tutahitaji msaada kwenu kuliko kwetu sisi. Sisi tunakaribisha, lakini naomba zaidi msaada tutegemee kwenu nyinyi.